Wa M15 TV, mbele yako ni gari la wananchi Young Africans, gari la ubingwa ambalo mara kadhaa tumeshuhudia katika matukio makubwa sana wakiwa wanafanya parade, huwa wanatumia magari haya kwa ajili ya kufanya zile sherehe na maonyesho ya kombe lao la ubingwa ambao wanakuwa wametwaa. Sasa tayari imeshafika hapa katika uwanja wa ndege Terminal 1. Kwa hiyo hapa ni kwa ajili ya mapokezi, naweza kusema kwa ajili ya kuwapokea wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi ambao wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa super duper. Tayari unaweza kusema shughuli inakwenda kuanza rasmi, na ukiona shughuli imeanza rasmi, ukiona gari basi ujue shughuli imesha wadia ama iko njiani kuanza. Kwa hiyo tayari ndinga hii hapa, ukiangalia mbele imeandikwa Champions Wananchi, kuna nembo ya Young Africans, lakini kuna nembo ya GSM. Chini utakuta wameandika mabingwa 2024 2025. Kumbukwe Young Africans wamechukua taji hili mara ya 4 mfululizo wakiwa wamewatandika watani zao Simba Sports mara 5 mfululizo. Yaani unapigwa leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo na majogoo yake. Yaani amepigwa nje ndani mara 5 mfululizo, yaani anagongwa gongwa tu. Naweza nikatumia usemi huo kwa watoto wa mtaani wanasema ni kupigika ama kuchabangwa. Kwa hiyo shughuli hii bado haijaanza, na muda huu tunaweza kusema kwamba ndo utangulizi. Yaani sasa hivi wananchi wanajiandaa kuwapokea wachezaji pamoja na viongozi, na makombe yote matano watakuwa yanaonyeshwa pale juu yakiwa yananing'inia. Kwa basi hili bwana natokea nchini Uganda. Bado hatujapata taarifa rasmi ni kampuni hii inaitwaje, lakini hawa ndio ambao wameingia ubia na Young Africans kwa ajili ya kufanya shughuli hii. Na ikumbukwe moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza afisa habari wa klabu ya Young Africans ni kwamba tayari watani zao walikuwa washafanya booking ya basi hili, lakini wao wanasema this car was made for Young Africans, for only Young Africans champions. Kwa hiyo naweza kusema hivyo. Ni kwa tuendelee kutizama kile ambacho kinaendelea hapa. Tayari wanahabari tumeshatia timu kwa ajili ya kuhakikisha unapata taarifa zote, na sisi M15 TV tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote muhimu kulingana na kila tukio na kila hatua ambapo basi hili litakatiza.